هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
Naam, nukta yangu ya nne, maswali na majibu katika nikashi iliyofanyika Tanga. Nafikiri ni Ali Abubakri, shekhe kutoka Mombasa, aliuliza swali, je, haya yaliyotajwa hizi hoja 19 ndani ya Barazanji, ya kitabu cha Barazanji zimo? Akajibiwa Sabasi Al-Kubra akajibu zimo, isipokuwa ni uelewa mbovu ndio umesababisha hizi tuhuma zionekane haya ni makosa. Ndivyo majibu yalivyojibiwa. Ama swali alilouliza Ustadhi Mazinge
Kitabu alichokuwa anasema siku anazaliwa Mtume, wanyama waliongea Kiarabu. Jafari anasema huyu bwana akaja akasema ni uongo. Sasa swali langu nataka niambie, Suleiman alipokuwa akipita alikutana na mdudu chungu, wakawa mdudu chungu anawaambia wadudu chungu wenzie, jamani, ingieni katika shimo, Suleiman akija atawakanyaga. Swali langu, yule mdudu chungu alikuwa anaongea lugha gani na Suleiman wakati Qur'ani imeteremka kwa lugha ya Kiarabu?
kwamba siku Bwana Mtume anachukuliwa mimba au alipodhihiri wanyama walisema. Sasa akauliza ndani ya Qur'ani tunakuta mdudu chungu alisema zama za Nabii Suleimani, alitumia lugha gani? Ndilo alilouliza hilo. Huyu mnyama sisi, huyu mdudu sisimizi, mdudu chungu aliuliza lugha gani? Kijana wetu kama kawaida yake akasema, nilifikiri labda kwa Mazinge nisikia mpaka utumbo unanicheza, lakini alivyouliza nikaona kama ilivyo kawaida yake na namna fulani ya kiburi na dharau, akasema ndani ya Qur'ani Allah mtume ulimna mantiqa tayri, mantiqa tayri, akaanza kuzungumza mambo ya mantiqa tayri. Mazinge alichouliza hakuuliza mantiqa tayri, je, Suleimani alikuwa anazungumza na ndege na nini? Alizungumza, aliuliza mdudu yule alizungumza lugha ipi? Swala mantiqa tayri si kama ni geni ndani ya Qur'ani, tunajua tu. Nabii Daudi, Nabii Suleimani walikuwa wanaongea na ndege, wanasikia sauti za ndege. Walakad ataina Dauda minna fadla ya jibalu awibi ma huwa tayr wa alanna lahu alhadid. Ndege huyu ameuliza mdudu chungu, ndege anawajua na ndani ya Qur'ani anajua, ila mdudu chungu alizungumza lugha gani? Sasa kijana wangu akashindwa kueleza kwamba alizungumza lugha ambayo Suleimani alikuwa anaisikia. Yani alizungumza, Mwenyezi Mungu alimsikizisha Suleimani lugha ambayo Suleimani anaifahamu ndipo amuelewe. Maana angezungumza hivyo sasa alihofia swali la pili. Sasa kama alizungumza, unataraji mnyama katika Arabuni aliko mtume anayezungumza lugha ya Kiarabu, unafikiri mnyama yule atazungumza lugha ipi? Alihofia swali hilo lisije, ndiye akakimbilia mantuka twairi, mantuka twairi, mantuka twairi, mantuka twairi. Aliuliza mdudu, lakini mwisho akamalizia hata mawe yalikuwa yanamsalimia Bwana Mtume kabla hajapewa hata huo unabii. Bado Bwana Mtume ni kijana mdogo, hajapewa unabii, hajulikani kama atapewa utume wala nini. Anayapitia mawe, mawe yanamsalimia assalamu alaika ya Rasulallah. Mawe yashamtambua Bwana Mtume. Na Mtume alisema inni la a'lamu hajaran kana yusallimuni fi Maka kabla al-ba'itha fataqul assalamu alaika ya Rasul. Na maneno yaliyokuwa anasema Mtume anayataja, sasa ilikuwa Kiarabu hicho. Sasa kama ni mnyama atazungumza huko, atazungumza lugha gani? Sasa atazungumza Kiarabu hicho hicho. Linashindikana nini mpaka ile mantuka twairi, mantuka twairi na vitu kama hivyo. Wanyama kusema. Sasa walisema siku ile ile mtume anachukuliwa mimba, walisema baada ya kudhihiri Bwana Mtume, kwa kuwa yale ni mashairi, inawezekana makusudio ni baada ya mtume kudhihiri na kupewa utume. Unaona swali la Mazinge hilo. Lakini kuhusu wanyama kusema, hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri, Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, ambayo ilipokelewa kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri, imepokelewa kutoka katika Ahmad kwa Ahmad Na Hakim na Baihaqi wameihadithia hadithi hii. Anasema hadithi inasema hivi: bainama rai yar'a bil harra idh intahadha dhi'bu shatan fatabahu rai fahala bainahu wa bainaha. Mchungaji mmoja alipokuwa anachunga mbuzi katika mtaa, katika eneo la Harra, idh intahadha dhi'bu, akaja mbwa mwitu akamchukua mbuzi, fatabi'ahu rai, mchungaji anayewachunga mbuzi akamfuata yule, fahala bainahu wa bainaha, akamwachanisha mbuzi na mbwa mwitu. Fa akbala dhi'bu ala rai, yule mbwa mwitu akamkabili mchungaji. Faqala, akasema mbwa mwitu, ya rai, ewe mchunga mbuzi, ala tattakillaha, humwogope Mwenyezi Mungu, tahulu baini wa baina rizqin saqahu Allahu ilayya, unaniachanisha mimi na riziki ambayo Mwenyezi Mungu ameniletea. Faqala rai, akasema mchunga mbuzi, ala ajab, ajabu, min dhiibin, kutoka kwa mbwa mwitu, muqina ala dhanabihi, kaukalia mkia wake, yukallimuni bikalami linsi, anazungumza na mimi maneno ya mtu, yani anazungumza na mimi kama binadamu, kama mtu. Faqala dhiibu, mbwa mwitu akamwambia, ala ukhbiruka bima huwa ajabu min hadha, nikwambie jambo la ajabu kuliko hili. Rasulullah, hadha rasulullah, huyu ni mtume Mwenyezi Mungu, baina harataini, yuko katika mitaa miwili, yad'u nasa, akiwaita watu, ila anbai ma kad sabaka, akiwapa habari za mambo yaliyokwisha kupita. Fasaka rai shaahu, akawaswaga mchungaji mbuzi wake, hata ata ila Madina, akafika mpaka Madina. Fazawaha mizawayaha, akawasimamisha katika maeneo yake. Thumma dakhala ala rasulillah, kisha akaingia kwa bwana mtume. Fa akhbarahu bima qala dhiibu, akamwambia mtume yale yaliyosemwa na bwana mwitu. Bwana mtume akasema sadaqa rai, amesema kweli mchungaji. Ala innahu min ashrati saa kalamu asibai al-insa, ni katika alama za kiyama wanyama kuzungumza na binadamu. Wamesema wanyama wameongea zama za bwana mtume. Miongoni mwa gharaibu za bwana mtume ni wanyama kuongea. Na bwana mtume sallallahu alaihi wasallam mengine wakati anazaliwa na mengine baada ya kupewa utume na mengine katika huduma yake. Gharaibu nyingi zimetokea kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Mama yake alipokuwa anamzaa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, waraat ummi, aliona mama yangu, anna nura kharaja min batnihi hata adaa kusura Sham, aliona kutoka tumboni mwake nuru iliyong'aa mpaka akayaona magorofa ya Sham. Yani Amina yuko Madina, analiona majengo ya Damascus, Syria, ndio makao makuu ya Sham kwa wakati ule. La ilaha illa Allah. Kuna uongo gani? Ndio maana hata Imam Barazanji katika mlango wa 4 anasema wa kharaja ma'ahu nurun adaa lahu qusuru Shamil Qaisariya faraahu man bitwahi Makkah daruhu wa maghnahu. Sasa alichoongopa hapo ni kitu gani? Sira iko vizuri, shekhe ni mwanachuoni mwenye ilmu ya tarehe, mwenye ilmu ya sira. Jafar, muombee dua rahimahullahu kama mashekhe wengine. Masufi yao manini jamani, masufi wameleta Uislamu, masufi wamesababisha Somalia imekuwa Uislamu 100%, Indonesia imekuwa hivyo, Malaysia kokote huko ambako kufanyika futuhati Islamia, Afrika Mashariki kuanzia hiyo Somalia yenyewe na pwani yote mpaka kule Sofala Msumbiji, watu watwarika shekhe. Masufi hao ndio wanaitwa washirikina leo. Subhanallah. Kwa hiyo kusema wanyama walisema tena kwa lugha ya Kiarabu bikalami insi, ushahidi huo hapa. Swali la Bakos aliuliza, kudhihiri kwa bwana mtume kulisababisha masanamu yaanguke. Je, mpaka leo Maka bado masanamu yanaendelea kuabudiwa? Na hili neno baada ya kudhihiri bwana mtume, neno baada lina ukomo gani? Ndivyo alivyouliza Bakozi. Lakini kaambiwa na kujibu kama alivyojibu Imamu Dhahabi kwamba habari ya Satwihi, habari ya Satwihi, wewe Satwihi sijui unamjua au humjui Satwihi, wewe humjui. Jamani, niliuliza neno baada lina ukomo gani? La kwanza. Pili, je, masanamu baada ya kudhihiri bwana mtume, je, yalianguka?
Na yanaendelea kuabudiwa mpaka leo au namna gani? Na mtu akisema amenipa nyama ya ulimi, anakuwa anamaanisha nyama kabisa, amekwenda buchani akanunua nyama ya ulimi, au anamaanisha maneno matamu? Ndio maana kwa kuanguka hapa kuna tafsiri gani? Habari ya satwih na kujibu kama alivyosema Imamu Dhahabi katika kitabu chake gani, sira nini, satwihi, habari za sira, habari ya kuanguka kutikisika ikulu ya mfalme Kisra na kuporomoka magorofa 14 na maji ya sawa kukauka na moto kuzimika. Hii habari imeelezwa, Abu Nuaim al-Asbihani ameieleza katika kitabu chake Dalailun Nubuwa. Kadhalika Ibn Kathir, Al-Alama Ibn Kathir ameieleza vile vile tukio hilo kwamba lilitokea. Sasa kama Imamu Dhahabi alikuja akasema sio, ni mtazamo wake huyo, kwa sababu Imamu Dhahabi hakuwepo na hao waliotajwa na wenyewe hawakuwepo, bali ni habari ambazo zimesimuliwa. Sasa ukisema sivyo kwa kuwa fulani kasema sivyo, ndio itakuwa sivyo, kwani yeye alikuwa na wahai yule au yeye alishuhudia hilo? Kila shekhe anavyopokea ndivyo anavyopeleka meseji yake. Imamu Abu Nuaim kama ni sifa ya salafi, tuna haki ya Imamu Abu Nuaim al-Asbihani kumpa sifa ya usalafi kwa Imamu Dhahabi, kwa sababu Imamu Abu Nuaim al-Asbihani amefariki mwaka 430, Imamu Dhahabi amefariki mwaka 700 na kitu huko. Imamu Ibn Saadi mwandishi wa Tabakati al-Kubra, yeye ameishi katika karne bora, amefariki mwaka 230. Kama ni sifa ya usalafi hawa waliodai au wanaoripoti kutikisika ikulu ya mfalme Kisra na kuanguka magorofa 14 na moto uliokuwa unaabudiwa kwa miaka 1000 kuzimika, basi wallahi hawa wana sifa ya usalafi zaidi kuliko Imamu Dhahabi, kama tutapima, tutachukua vipimo hivyo. Na kama anasema si kweli, hiyo sio sababu kwamba kila mmoja anaweza kusema, kwani mdomo unalipiwa ushuru? Si kila mmoja anasema analoliona? Na kama ingekuwa kila analolisema mtu ni haki, basi ina maana sasa hivi basi watu wote tungekuwa tumefuata upande mmoja. Lakini mwisho hayo maswali ndivyo yalivyojibiwa namna hiyo. Mazinge aliuliza vingine, kajibiwa vingine, Bakozi kajibu vingine, kauliza vingine, kajibiwa vingine. Kauliza habari ya baada ina ukomo gani? Pili, masanamu bado yanaendelea kuabudiwa, akajibu habari za satwihi na kuanguka vidani. Ni vitu viwili tofauti. Lakini kutokea hapo ndio wanasema sasa hivi watu wote sijui wamekuwa, haki imeshadhihiri, haki imedhihiri, mmefedheheka, mmefanyaje? Pale hapakuwa na majaji wa kusema kwamba jaji huyu atatoa pointi alafu baadaye mshindi atatangazwa. Kwa hiyo kila mmoja anapojitangaza mshindi inakuwa ndio hivyo hivyo. Unaona, kudai kwamba haki kwa sababu unapata washabiki wengi, kijana wangu, si dalili unachokizungumza kuwa ni kweli. Kina Lusekelo wana wafuasi wengi mno. Mwamposa huko anajaza umati wa watu ambao hatutarajii Sheikh anaweza kuujaza namna hiyo. Je, yuko katika haki kwa sababu amejaza watu au kwa kuwa amepata washabiki wengi? Kujaza watu na kuwa na washabiki wengi kunategemea jitihada ambazo umezifanya we mwenyewe. Una media gani, unawasiliana jamii kiasi gani, na nini unajitahidi kiasi gani, ndio wafuasi wanakuja. Wenye ufahamu na wasio unafahamu wanachanganyika humo humo. Ndivyo ilivyo, si dalili kwamba uko katika haki. Haki inapatikana kwenye Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukitoa hoja ndani ya Qur'ani, ukatoa hoja ndani ya Sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo ndio tunayoita haki. Sasa katika swala la kuelewa, kila mmoja ataelewa kivyake vyake, si kwamba kila anayepata washabiki wengi ndio yuko katika haki. Hapana. Hivi kweli kwa kitendo hiki, assalamu alayka ya mahya dhunubi, na watu wakakushangilia wakasema ni ushirikina huu, wakakushangilia, wewe umeona umetenda haki hapo? Si umemkufurisha hata Mtume? Lakini washabiki wamekushangilia, hata mashehe wenyewe maskini ya Mungu wala hawakukukosoa kusema hapo ulipokwenda kijana mbona kwenda ovyo. Mawili, ima walikuacha upuyange hivyo hivyo kwa sababu wameona sasa unazidi, wakaamua kukuacha hivyo hivyo, au saa nyingine wamekushabikia hivyo bila kufikiri. Kuwa na adabu na watu sio wajinga kiasi hicho kama wanaofikiri, kijana wangu. Labda rai za mashehe masharifu wale wa Mamburui kule Malindi, rai yao. Mimi katika mazungumzo yangu haya simwakilishi mtu yeyote, nimeongea kama Hussein Ismail Feruzi nikitoa tathmini yangu katika debate iliyofanyika Tanga. Ni mtazamo wangu, Simwakilishi mtu. Kwa misingi hiyo, kama ni kuhukumiwa nimefanya vibaya, nihukumiwe kama nilivyo mimi, na kama nimepatia na siwezi kupatia kwa 100%, nihukumiwe kama nilivyo. Simwakilishi mtu yeyote. Lakini mashehe nao nadhani kilichosababisha, na wadhania dhana nzuri kwa msimamo wao na walioueleza huo ambao Muhammad Bachu anajiandaa kwenda kupambana nao, sijui na mimi sasa atajiandaa kupambana na mimi, sielewi. Mimi sina tatizo. Sihitaji kukusanya watu, sina uwezo wa kuitisha kongamano, sina uwezo wa kusafiri, lakini hapa nilipo, kama mtu anataka kuhojiana na mimi, sina tatizo. Nyumbani kwangu kuko free, unakuja muda wowote na dalili zako zote na istimbatu zako zote na kila maraji yako yote unakuja nayo hapa, tunaongea, wala haina tatizo. Na kitakiwa yarekodiwe, yanarekodiwa, wala sina tatizo. Ila uwezo wa kusema tuufanyie wapi, tuitishe wapi, matangazo nini, huo uwezo sina. Ama kama unaweza kuufanya wewe ukafanya hayo matangazo, kisha ukasema Sheikh Hussein, sijui Sheikh utakavyoamua kuniita kwamba nataka nijadiliane na wewe, mimi nitakuja, wala sina tatizo juu ya hilo, nitakuja. Isipokuwa tu mimi kuandaa kongamano siwezi, sina uwezo huo. Saa nyingine unaweza ukapata ujumbe wangu huu na mimi ukaniparamia vile vile kama ulivyoparamia wale mashehe wa wapi, wale mashehe wa Malindi huko. Sasa mimi sina tatizo juu ya mahojiano hata, isipokuwa tu simwakilishi mtu yeyote. Sasa wale mashehe kutokana na vile ulivyokuwa unazipeleka labda hija zako na kelele nyingi na vitu kama hivyo, wakakasirika na huyu bwana, kwa kuwa hawakuwa makini kusikiliza wapi aliposimamia hoja zake, wakaona wala hajulikani, ibara za Kiarabu sijui vipi. Labda niwaeleze ndugu zangu wasikilizaji na watazamaji na wafuatiliaji, iko hivi: Sabasi Al-Kubra ni mwanafunzi wa Sheikh Khalfani Muhammad Maksud almaruf Sheikh Khalfani Kiumbe, Kigoma. Ukitaja ilmu Tanzania, mashekhe wanne lazima watajwe na huna namna ya kuwakwepa. Sheikh Muhammad Ayub wa Tanga, Sheikh Suleimani Mbwana wa Tanga, Sheikh Mustafa Khalid Siddiq wa mkoa wa Kagera, Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe wa Kigoma. Sabasi Al-Kubra ni mwanafunzi wa Sheikh Khalfani Kiumbe, si mtu aliyekuwa anabahatisha katika hoja zake. Tofauti iliyopo ni kwamba Sabasi Al-Kubra alisimama kama mwalimu, Muhammad Nasr Bachu alisimama kihuni. Ndio maana nasema jiwe likatoka huku likasema Allahumma salli wa sallam alayhi. Sasa yale maneno yale alikuwa anawaudhi watu kisaikolojia, labda ndio iliyosababisha wale masharifu wa Mombasa washindwe kuwa makini, waone mjadala mzima haufai ule, kwa sababu alikuwa anazungumza na kutia maneno ya kukera, maneno ya kuudhi. Lakini Sabasi Al-Kubra alisimama kama mwalimu mfundishaji, na akawa anaeleza watu wenye ufahamu thabiti walimuelewa Sabasi Al-Kubra, na ndio maana nikasema maswali kajibu yote. Kwa hiyo tusipende kuwadharau watu au kuleta tuhuma kwa watu ambao hatuwajui. Ingebidi kabla wafatilie silsila ya ilmu ya Sabasi Al-Kubra, kasoma kwa nani huyu aliyesoma kwake, kasoma kwa nani, ikisha ndiyo waje kabisa kwamba, lakini kudharau na kusema mtu wa mitaani huko hajulikani, hatuwakilishi sisi, hatushindwi wala nini. Katika masuala ya kutafuta haki, kushinda au kushindwa inategemea mtu amewasilishaje meseji zake. Si suala kwamba mtu atakayepiga kelele sana akatoa vitabu vingi ndo kashinda. Hapana. Na hapa dini sio mashindano. Unaweza watu wakaona umeshinda kwa sababu ya utaalamu wako wa kuvuruga vuruga mambo na kutengeneza. Mfano, labda niwaambie kitu kimoja. Kuna watu wa rakaa mbili walifanya mdahalo kule wapi, Mtoni, mashine kaburi moja. Wale wanapinga hadithi zote za Bwana Mtume, wanasema ni uongo mtupu zote, cha ukweli ni Qur'ani tu. Wakajadiliana baadhi ya mashehe, baadhi ya mashehe walikuwa ni mashehe wa kitasawufi na baadhi ya mashehe wa kianswari, walikuwa pamoja, wa kisalafi wako pamoja. Umma ukatoka pale ukidai kwamba yule bwana si wa kawaida, anasifiwa huyu anadai Qur'ani tupu ndio mwongozo, hadithi zote hazifai. Watu wanamsifia kwamba yeye anajenga hoja si kawaida. Unaona? Nikakutana na mmoja katika wale ambao walikuwa wanajadiliana. Nikamuuliza, ehe, ilikuwa kuwaje? Akanambia, isi yule bwana ana jeuri yule, yule bwana ananata yule, yule bwana kanenepa, anazungumza kwa kujiamini. Huyo ndiye tena kijana aliyesoma Madina, ndiye anamdai, anadai Qur'ani peke yake kwamba yule bwana isiacha bwana, anajiamini, ana self confidence. Sasa kuwa na self confidence, kujiamini, kunenepa ndio dalili kwamba hadithi za mtume zote hazifai, kinachofaa ni Qur'ani tupu, na hiyo ndiyo haki. Hapana, inategemea alijipangaje na meseji zake alizifikishaje. Na hawa saa nyingine kwa kuwa walikuwa hawajajitayarisha, nao wakaonekana kama wamepwaya katika hali kama hiyo. Fitna hii nilikuta Tabora, lakini nilipoingia kuwazungumza wale vijana nikawaweka sawa, mbona walitoka kwenye hizo mambo ya rakaa mbili, lakini kwa sababu wale mashehe walikuwa hawajajiandaa. Inshallah, Muhammad Bachu, mimi nakupenda kijana wangu na napenda zaidi kujiamini kwako. Nataka tuandae dibeti maalumu hiyo. Sasa nitawaomba watu wanipe msaada ili twende tukajadiliane na watu hao wa rakaa mbili, na itabidi nikuachie kwanza utiririke nao, alafu baadaye mimi nitakuja sasa kuwakabili baada ya wewe ukifika mahala fulani, na mimi sasa niingie hapo, alafu uje uelewe kwamba mtu kuzungumza kitu ndio haki tu kwa kuwa amepata washabiki, au haki inasimama vipi. Hilo mimi nitakuomba kama inawezekana hilo. Kuna watu wanasema Qur'ani tu, hadithi zote upuuzi mtupu. Sasa mimi nitaka na wewe wanaweza kuja mpaka huko Zanzibar. Sasa kijana wangu, ningependa tukutane kwanza, ikiwezekana tuwasiliane nao ili tutengeneze munakasha maalum baina yetu sisi na wao, ndiyo uje uelewe kwamba kusema maneno sana si dalili kwamba uko katika haki. Kuna watu wanasema sana zaidi hata kuliko wewe, wanaofinyanga finyanga mambo hata kuliko wewe, lakini hakuna katika haki. Nisije nikasahau kitu kimoja nimalizie. Kwa hiyo mashehe wale hawakuwa tayari, baada ya kushikwa na hasira kulingana na mjadala ulivyoendelea, wakaamua kutuhumu moja kwa moja watu wote bila kuangalia hoja zilikwendaje na majibu yalikuwa vipi. Mashehe wa Lamu kama wa huko Mamburui, Malindi, kama utakwenda kujadiliana nao, walillahi alhamdu, kheri, pengine na sisi tutajifunza mengi kutoka hapo kama tulivyojifunza kutoka Tanga, na kule labda tutajifunza mengine. Ni vizuri zaidi kwenda kufanya mnakasha ule, watu wakafahamu inshallah biidhnillah. Lakini kuna kitu ambacho nakisahau, nisije nikakiacha njiani, ili kusudi ile kuna mahi ya adhunubi nimekuelewesha kidogo na mashekhe wengi wamesha kuelewesha, lakini kuna ile jaliyal kurubi, nayo hii jaliyal kurubi haitofautiana sana na mahi ya dhunubi. Jaliyal kurubi, annabii sallallahu alaihi wasallam bitaalimihi wa irshadihi wa hidayatihi wa istighfarihi lana wa da'awatihi ila da'awatihi lana tanjalil kurub, kwa sababu mtume mwenyewe ndiye aliyetufundisha mtakapopatwa na matatizo fanyeni 1 2 3. Kwa mafundisho yake tunapoyafuata, tanjalil kurub, matatizo yanaondoka. Katufundisha dua ya Dhannun na katani, si nikapoteza muda mrefu, labda nitoe hadithi ndogo tu, imepokelewa kutoka katika Sahih Bukhari na Muslim kutoka Ibn Abbas, anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yakulu inda al-karbi la ilaha illallah al-azim al-halim la ilaha illallah rabbul arshil azim la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Bwana Mtume sallallahu kana idha hazabahu amrun qala dhalika, alipokuwa anatatizwa na jambo Mtume anasema hivyo. Hadithi ya pili, kana idha akrabahu amrun qala ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith. Ya pili hiyo, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha dua ya Dhannun, Nabii Yunus alayhi salatu wassalam. Tupate matatizo tusome dua hiyo. Tena anasema inni la a'lamu kalimatan yaquluha makrubun illa faraja anhu kalimatun akhi Yunus alayhi salatu wassalam fanada fi dhulumat la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Hizi dua zote ni za mtu anayepatwa na matatizo kwa mafundisho ya Bwana Mtume, afanye hivyo, aingie deep kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala na Mungu amuondolee matatizo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jali al-kurub. Lakini jambo lingine katika hilo jali al-kurub, uliuliza swali ukasema tunaweza kusimama katika mimbari tukasema Muhammadu khaliqul khalaiq, Muhammad mudabbirul umur, Muhammad kadha wa kadha wa kadha. Naam, na kujibu hivi ndugu yangu, ingawa hatuko kwenye mdahalo, hatuwezi kusema Muhammadin khaliqul khalaiki, hatuwezi kusema. Kwa nini hatusemi? Sio sifa ya binadamu. A. B, Mwenyezi Mungu hajampamba mtume wake kwa sifa hiyo. Tatu, mtume mwenyewe hajajipambanua na sifa hiyo. Tukisema Muhammad khaliqul khalaiki tutakuwa tumekosea, ni shirki. Lakini tunaweza kusema Muhammadun khairu khalqillah, mtume ni mbora kuliko viumbe vyote. Kama si mtume kisingeumbwa kitu. Anasemaje bwana mtume? Ana awwalu nasi fil khalqi wa akhiruhum fil ba'thi. Hiyo ni daraja akapewa na Mwenyezi Mungu. Wanamuuliza bwana mtume, mata kunta nabia, na kwenda haraka, ukitaka ushahidi nitatoa vitabu na katani, nisipoteze muda, maelezo yakawa marefu sana. Mata kunta nabia, kisa wa Adam baina ruhi wal jasadi. Adam hajaunganishwa na kiwiliwili, udongo uko peke yake, roho iko peke yake. Bwana mtume ashaumbwa na ashapewa wadhifa wa unabii, nafasi yakapewa na Mwenyezi Mungu. Anasema bwana mtume, ana al-hashir, mimi ndiye mfufuaji. Mfufuaji ni Allah. Yauma yahshuruhum jamia fayudamhi bi'amiru ahsahu Allah wa nasuhu wallahu ala kulli shay'in shahid. Atakayefufua ni Allah. Mtume anasema ana al-hashir, mimi mfufuaji. Yuhsharu nasu ala kadami. Tunaweza tukasema kama afufuliwi mtume hakifufuliwi kitu, kwa sababu lazima afufuliwe mtume kwanza ndio viumbe wengine wafuatie. Hiyo ni nafasi amepewa na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, na kusema hivyo sio ushirikina. Tunaweza kusema haingii mtume laula Muhammadun au la Rasulullah ma dakhala aljanna, kama si mtume hatuingii peponi. Kwa nini? Lazima aingie mtume kwanza ndio watu wengine waingie. Ati baba aljanna fa astaftihu fayaqulu alkhazin man anta fa aqulu Muhammadun fayaqul bika umirtu alla aftaha li ahadin qablak, nimeamrishwa nisimfungulie yoyote kabla yako Muhammad. Kama si mtume watu peponi hatuingii. Kama si mtume watu wafufuliwi. Kama si mtume viumbe hawaumbwi. Mradi wa Allah aumbwe mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha viumbe wengine wafuatie. Hiyo sio shirki, ni nafasi ambayo Mwenyezi Mungu kamweka mtume wake na hakuna anayeweza kumnyang'anya, wala sio shirki. Al-Hashir, mfuaji. Tunaweza assalamu alayka ya Hashir, na hatujaenda kinyume. Lakini swala lingine nisisahau, ulisema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja mwanamke mmoja akasema lana rasulun ya'lamu ma fil ghadi. Mtume akamkemea. Ni kweli alikuwa na haki ya kumkemea kwa sababu amemsifu mtume kwa sifa ambayo Mwenyezi Mungu hajampambanua nayo wala mtume mwenyewe hajajipambanua nayo. Mtume hakuna mahala aliyotangazia watu mimi mtume Mwenyezi Mungu yaliyo kesho na yajua, hajasema hivyo. Kama mtume angesema yule mwanamke asingekemewa. Kwa kuwa mtume hajajipambanua na sifa hiyo, yule mwanamke alikuwa amekosea kwa mambo mawili: ima kudai mtume kujua mambo ya ghaibu ambayo hajafunuliwa na Mwenyezi Mungu, au la kuondosha usumbufu kwa bwana mtume. Maana akisema anajua ya kesho, sasa kila watu wanakwenda, ya Rasulullah, mimi nasafiri, kuna usalama huko? Ya Rasulullah, mimi je, mwanangu anaumwa atapona? Ya Rasulullah, ingekuwa sasa mtume anapata usumbufu. Ndio maana kwa hiyo akamkemea yule mwanamke na kumsahihisha, zungumza mengine, usiseme hilo, kwa sababu alikuwa anasifu sifa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hajajitaja nayo, lakini Mahi shekhe kajitaja nayo, Hashir mtume kajipambanua nayo. Ukisema hiyo ni shirki, fanaudhu billahi min dhalika, mtume anatangulia kuwa mshirikina kabla yetu sisi. Ukisema hiyo ni kufuru, mtume anatangulia kafiri, fanaudhu billahi min dhalika, kabla ya sisi tuliomtolea salamu.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟